Habari ndugu, dada na familia Heartdwellers. Huu ni ujumbe wa Yesu kwa Mama Clare wa Heartdwellers Marekani na imetafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Clare alianza kwa kusema, kwa hiyo nilipoingia kwenye maombi leo nilikuwa kwenye ibada kwa masaa kadhaa. Hatimaye tu ilibidi kutafuta neno kutoka kwa Bwana na kusikia sauti yake. Kwa hiyo nikasema, Bwana, tafadhali usiniache bila chochote cha kushiriki kwa kundi. Bwana, tafadhali nihurumie nafsi yangu. Akanijibu, je, unajua ni kiasi gani kizuri ninachofanya kwa ajili ya hali hii? Naweza dhania tu. Mengi mazuri, mengi mazuri. Sasa hivi kuna watu kwenye chaneli yako hawakunijua mimi wala sauti yangu, na sasa wanayajua yote mawili, na wanajua kuwa mimi niko pamoja nao na sitawaacha kamwe. Nikisema hiyo ni nzuri sana, sivyo? Ndiyo, Yesu aliinua kidevu changu. Clare, najua jinsi hii inakuumiza, kwani inaniumiza mimi pia. Watakatifu wangu walipaswa kupita katika lango hili la imani isiyo na kufahamu wala kujua, ili nipate kuwamwagieni neema walio wanyonge na wapweke. Unaona? Sasa hivi unajua ninazungumza na wewe. Je, hiyo haikupi kiasi fulani cha faraja, mpenzi wangu? Macho yetu yalikutana na yake yalikuwa yenye huruma. Na chini yetu niliona pepo anayefanana sana na mamba mchafu, na macho yake juu yangu na kunguruma. Ndiyo, huyo ni pepo wa mashtaka ya uongo na hukumu, yuko karibu na kusubiri kukushambulia na kukuweka chini, kukuvingirisha kwenye matope yake na kukuweka chini ya pembezo hadi uive na kuoza. Hivi ndivyo anafanya. Anatafuta roho ambazo ziko chini ya karipio au kuwa kama wale wametolewa kama sadaka kwa ajili ya wengine, kama ulivyo sasa. Ndiyo, anasubiri fursa na kisha hupiga na kuacha sumu kali ya kutengwa na hukumu. Lakini umekuwa hivi mara nyingi hapo awali na unajua jinsi ya kushughulikia, sivyo? Ndiyo Bwana, kupuuza uongo wake. Mkatae na uamini kabisa kuwa wewe Mungu unaitumia jaribio hili kwa ufalme. Hiyo ndiyo daima ninaishia kufanya. Vizuri sana, akajibu. Hilo ndilo jibu haswa nililotarajia ungelinipa mimi, ili niweze kuambia biharusi wangu kwamba nyinyi pia mtajaribiwa namna hii. Msidhani kwamba nimewaacha hata dakika moja, kwa sababu mimi sijakuacha na sitaweza kukuacha. Unajifia mwenyewe na kutoa uhai kwa wengine kama mbegu iliyoanguka chini. Faraja zilizokusudiwa mnaponifikia na kunitafuta mimi katika kuabudu na kunitamani. Faraja hizo zinapitishwa kwa wale ambao wamekata tamaa kwa kweli na wanahitaji. Katika wakati huu duniani kuna wengi kama hawa. Kuna wale ambao wanapumua pumzi yao ya mwisho chini ya vifusi vya mtetemeko ya ardhi. Hawajawahi kunijua mimi, lakini ninawatembelea kwa sababu ya kujitoa kwenyu na maombi yenu. Unaona, unapo nikabidhi mimi kwa kila kilicho chako, kila kitu chako, ninatoa neema na rehema pale nipendapo, lakini mengi yamekabidhiwa kwangu katika kunikabidhi maisha yako. Wewe umesema, Yesu, chochote kwa ajili yako, nami nimesema nitakuwa nanyi pamoja, nitakuwa nanyi pamoja, mtakuwa nami pamoja paradiso siku moja. Lakini kwa sasa ninahitaji dhabihu zako, ninahitaji faraja zako, mimi ninahitaji udhaifu wenyu wa kimwili, naam, hata hizo. Hizo ni msalaba Wako msalaba wa Simoni. Unaniambia, lakini ulituokoa mara moja na kwa wote, na unasema ukweli. Lakini sasa mtu fulani lazima aombe kwamba zawadi hii ya wokovu itolewe kwa maskini wa maskini, wanaokufa, vilema, wagonjwa, waraibu wa dawa za kulevya, wahanga wa misiba, wote ambao wanateseka bila kunijua mimi na bila tumaini lolote. Ni kweli nimewahi kuwatembelea baadhi yao mara nyingi katika maisha yao hapo awali, lakini walikuwa hawako tayari. Sasa wako tayari. Na wale ambao bado hawajanijua mimi kwa sababu ya matoleo yako, sasa wanakuja kunijua mimi na kugundua upendo na furaha ya maisha yao. Kwa ugunduzi huo wanafurahi kufa ili kuwa na mimi, na mwingine roho inanyakuliwa kutoka kwa shetani. Kwa hivyo hii sio adhabu kama ulivyofikiria. Ninataka tu kutaja hapa ni wangapi kati yetu wanafikiri Bwana anatuadhibu wakati hatuwezi kumwona au kumhisi. Na shetani huwa amesimama karibu, mshtaka wa ndugu, kukurukia hilo na kusema, naam, una hatia, wewe huna thamani. Hata hivyo, tukirejea kile ambacho Bwana alikuwa akisema, kwa hivyo hii sio adhabu kama ulivyofikiria. Unapaswa kujua zaidi, Cla wangu. Tumekuwa kwa barabara hii hapo awali mara nyingi nyingi, lakini najua utu wako, mimi najua kusahau kwako, na najua wanaofuatilia chaneli hii wana njaa ya ukweli. Ndio, wanatamani kujua maana ya mateso katika maisha yao. Hao hudhania kwamba mimi ni Mungu mwenye kuadhibu na kulipiza kisasi, wakati tunajua kwamba mateso yote yanatoka kwa shetani na si mimi. Lakini alichomaanisha kwa ubaya niligeuza kuwa wema, na mimi nikamnyang'anya nafsi nyingine. Nyinyi nyote wakazi katika moyo wangu mnajua sasa kwamba nyinyi nyote wakaazi katika moyo wangu mnajua sasa kwamba kila kitu nyinyi mnachopitia mimi hugeuza kuwa wema. Hakuna kitu kabisa kinachoepuka macho yangu. Na mara ngapi kwa kweli ninaning'inia kwenye msalaba huo wa mateso pamoja nawe. Ni machozi mangapi mimi hutoka unapopitia mambo haya yote na kunitolea kama sadaka na moyo wa shukrani. Mara milioni kwa siku ninakusanya zawadi za upendo kutoka kwa watu wangu na kuzisambaza juu ya mioyo ya wale wasionijua mimi. Licha ya hisia hii ya kutokuwepo fahamu kuwa mimi niko pamoja nanyi kila wakati, kukufariji na kuona haja zako, kuonya na kusambaza neema kwako. Ndiyo, hasa neema za kustahimili ulimwengu huu wa giza bila faraja zangu, ili niwaonyeshe neema waliokata tamaa na tumaini. Kwa hivyo, unaona mpenzi wangu, mamba huyo anaendelea kukuzomea na kunong'oneza pumzi yake chafu. Hufai, umeshindwa, Mungu wako amekukataa. Yeye amekukata, kutengwa na kukuacha ukichubuka katika fujo zako mwenyewe. Lo, vipi mbali na kweli? Ulikuwa unaendelea vizuri sana, ukistawi hata na niliuliza sadaka na roho yako ikakubali. Na hapa tunazungumza juu yake kwa sababu nyote mnahitaji kukumbushwa juu ya nguvu hili, haswa katika saa hii wakati mateso yanazidi. Niliingilia kati na kusema, watu wengi wamekuwa wakituma ujumbe wakisema wanahofu wameachwa na hawatanyakuliwa hata kufikiria dhambi au dhaifu kuwa dhambi. Hiyo ni roho ya hukumu. Huyo si Bwana. Aliendelea hapa, sio kweli kwamba nimewaacha. Kwa kweli nimekubali kwa ukarimu dhabihu yao ya upendo na Wanyeshea hizo faraja kwa wale wanaoangamia. Je, hiyo ni kamili kiasi gani? Kwa hiyo ninawauliza nyinyi nyote, je, mnateseka wakati huu? Je, mmepoteza mpendwa? Je, umeeleweka vibaya na kudanganywa? Je, umepigwa na kuachwa kama mauti? Umependa na kufanya kazi na kumwaga zawadi zako kwa wengine na kushutumiwa? Haya yote ni miiba katika taji yangu, bi harusi wangu. Inasukwa kuwa mkamilifu, unasukwa kuwa mkamilifu, kichwa cha yule anayefanana na mimi, bi harusi wangu wa kweli. Maovu haya yote yamekuwa ili kuruhusu kuthibitisha upendo wako, msamaha wako na kuwavuta wale wakosoaji karibu zaidi kwangu. Unapaswa tu kuona jinsi walivyonitendea mimi, ingawa sikufanya chochote kibaya, kuelewa kwa nini unapokea matusi na kuumizwa kwa wema unaofanya. Ni mara ngapi nimesema, bi harusi hana budi kufanana na bwana harusi. Kweli, wewe unafanana nami katika mateso haya yote, lakini kuelewa kuna kusudi kwa yote. Sipotezi chochote kwa zawadi za upendo za bi harusi wangu, nazitumia zote. Na siku moja utakuwa kukutana na matunda ya mateso yako katika dunia hii, na kutakuwa na furaha kubwa mbinguni. Wakati huo huo, tunasonga karibu na wakati ambapo saa itagonga usiku wa manane na itatimizwa. Kwa hivyo, tafadhali acha utamu wa ujumbe huu ukuoshe na kuondoa uchungu wa mateso, kutengwa na ukosefu wa tumaini ambao umehisi hapo awali. Umenifanyia kazi kubwa katika kuvumilia majaribu na kuendelea kuabudu na kunitumaini. Ninawabariki sasa kwa maono ya mbingu ukiwa mikononi mwangu. Nyinyi ni furaha yangu. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.